Katika mwendelezo huu wa mila na desturi, bado tupo na Bi Tabu akitupa madini ya Kitanga. Wanasema nyama ya ulimi ni moja kati ya lugha ambazo zinatumika sana katika maadili. Twende tumsikie.
Ndio maana kuna ngoma za unyago. Pana rimba zaitwa rimba, zile rimba. Maki kama hujacheza unyago, maki kwenda kwenye rimba ulizwa wewe rimba gani? Kama hujacheza sasa umbaki hapo hapo huingii. Kuna marimba hapa, kuna rimba la Pongwe, kuna rimba la Amboni, waingizwa huko ndani mama, ukachezewa. Ukapewa maadili ya kuishi na mume au ukapewa maadili ya kukaa. Wengine sasa hawayataki hayo mambo.
Nini sababu umesema kwamba hawataki hayo mambo? Tunaweza kufahamu nini sababu hasa ya kufanya wasiyatake?
Unajua, ngoja nikwambie, kwanza natakiwa wewe mzazi mwenyewe uwe na yale maadili. Lakini kama wewe mzazi mwenyewe yale maadili unaona kama hichi kitu cha kipumbavu. Umeelewa? Kuna wengine mwana sasa hivi wanasema kwamba mtu anapowekwa ndani enda fundishwa umalaya. Yaani mtu akitoka kushatoka kucheza mle ndani hawa malaya, si kweli. Umalaya wa mtoto ni hulka au umalaya wa mtoto wewe mzazi. Kama wewe mzazi huna maadili, mwanao atakuwa na maadili? Watakiwa wewe mzazi mwenyewe uwe na maadili, kwa hiyo mtoto wako atakuwa na maadili. Kwa hiyo ukiwekwa mle ndani wafunzwa mle ndani. Kwa sababu ndio maana kuna ukiingizwa ndani kama ulichezwa utoto, kuna sinia inaitwa sinia moja, ile sinia la ukubwa la ndoa. Unaelewa? Lakini kama utotoni wewe hukuchezwa, watakiwa mzazi wako aleta sinia hili hizi.
Mbili.
Unaambiwa ili sinia moja la utoto, halafu sinia hili moja la utu uzima. Sasa lile la utoto sasa ndio unafundishwa mambo. Lile jingine la pili sasa ndio unafundishwa jinsi ya kuishi na mume. Sasa kufundishwa kuishi na mume ndo hayo niliyokuambia, mambo ya kusingwa, ya kumbembeleza na kila kitu.
Bana, haya ndio mambo ya Kitanga. Hakuna uchawi, hakuna kitu chochote. Kitu ni lugha, nyama ya ulimi wanaita. Niko na Bi Tabu hapa, bado tunaendelea kumsinga mwanaume, kufanya lugha ya ulimi, mambo kama yale, mtazamaji. Naomba tufahamu sasa, umesema kwamba uliolewa na kabila gani?
Mimi nimeolewa na Mdigo.
Mdigo. Umeolewa na Mdigo. Tunataka kufahamu story kidogo, kitu ambacho hutakuja kukisahau.
Mimi katika maisha yangu kwanza kitu ambacho sitokisahau, mimi nilikuwa Mkristo kwanza. Mimi nilikuwa Mkristo, kwa hiyo nilipopata Mdigo wa Kitanga akanichanganya. Na yale yaani tuseme tukachanganyana, ina maana. Nikabadilisha dini. Nikawa Muislamu. Nikakaa kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo jambo ambalo silisahau ni lile la kubadilisha dini, tukachanganyana, wajua tena Wacha sasa ndio hapo sasa ni kitu ambacho sikisahau, lakini kwa sema kweli bwana, ndoa tamu. Ukimjua na yeye mwenyewe kwanza nakwambia hivyo, hakuna mtu kwanza unasema kwamba hakuna mtu aliyezaliwa na mapenzi. Maneno vizuri. Uweze ukampata jibara lake limetoka bara yuko halijui chochote, halijui A wala B. Wewe mtoto wa Kitanga kafika mamba, tulia mtoto kwanza. Umeelewa? Usikurupuke. Umeelewa vizuri? Hapa tuko kwenye mahaba. Ndio hayo sasa, mtoto amchukua upeka bafuni. Sio umetia jidero ingia bafuni, wewe utafuta nini? Umechukua taulo nini? Vikanga vile vya China vipi? Sio unajua kaka China ukishatoka kuoga ikishika kwenye maungo mama. Hey. Sikopi story. Nimekaa bara pale kipiga pale mama. Ukipita unapita kusudi kusudi tu. Kishafika sasa pale kwa anamwambia sasa mtoto tulia, kwa kama swala. Atauliza kuliko ni kitanda kiko pale, anambia baba tulia. Lala hapa mama. Kama nilivyokaa mimi hivi. Mwanamume analala uso juu hivi, miguu anajinyoosha hivi. Unaanza usoni kwanza. Na msio wako taratibu. Kama vile mnasema nyinyi kizungu mwafanya massage. Sisi ni msio mama. Unamsinga, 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 unamsinga. Unakuja kwenye mikono unamsinga mkono mmoja mmoja. Unakuja wa pili unamsinga, unamsinga, unakuja mwili unamsinga. Taratibu unakuja huku unamsinga. Unamnyosha vidole, unamnyosha viungo kimoja baada ya kingine. Yaani kama alikuwa na uchovu, mwili unachangamka. Sasa kwa hiyo akaenda kwao akasema, nimefika Tanga. Nilikuwa sijui kusingwa, najua kusingwa. Nilikuwa sijui hiki, najua hiki. Umeelewa vizuri? Akifika huko atakukumbuka tu. Au ndo kama kami ya Tanga hapa hana mke, atatafuta mke mwingine. Subutu yake.
Halafu hapo umempikia kijimchuzi chako, nakwambia cha chafi, nakwambia chafu yule, chafi yule anatoswa. Kama ni asubuhi chai umepika chapati yako mama, chapati zile zinaitwa kwamba zile zina sehemu zake, sio chapati umepika chapati tu. Ile chapati zina nyama nyama, zina kasi chapati ni kwamba ukichungua kwanza umepata nyama ya pili, nyama ya tatu. Umeona? Kuna harage inaitwa harage la kukata. Unalipika ile harage la kukata hilo mama na chapati. Unamwekea hapo, nakwambia na chai ile, sio chai zenu umechukua majani ya chai mwatia, hamna. Chai ile watia iliki, watia karafuu, umwatia mdalasini, wachukua tangawizi. Chai hiyo viungo vimekutonga mahali pamoja. Yaani chai ukichemsha hapa, mtu nyumba ya pili kule asikia kwamba chai yachemshwa. Sio wapika chai kama pika chai ya mzugwa. Mzugwa waujua? Kuna majani fulani ukimwona tumbo wanywa chai ya mzugwa. Yaani chai sio kwa na viungo Tanga inacho chai ya mzugwa. Wanakunywa habara na hao wengine wasiojua. Tanga mtu anywi chai ya hivi. Chai ukichemsha ile anayeko huko nyuma kwa kuliko ndani kwa chai. Chai yapikwa. Lile harage laitwa la kukata, lile harage la kukata. Wamwekea hapo mke wako na chapati na mume wako. Pembeni kuna kipande cha samaki mama. Anakunywa chai mume anashiba, anamaliza pale tayari. Haya mume wangu, safari njema au kazi njema. Yaani akifika kule kazini hawaza abeua tu. Mwenzetu vipi? Ninge maji ya kunywa anakunywa. Kumbuka harage na chai. Kwa sababu mume katoka asubuhi, hujui mume anywa chai au unamnunulia maandazi gengeni, maandazi amekandwa na mafuta, yakandwa na nazi. Andazi lataka likandwe na mafuta. Andazi litue iliki lile andazi ukilipiga ukilifanya hivi, andazi la menyuka lenyewe. Sio andazi likaa kama shikanyama ambayo haijaiva. Hapana. Simpikii mume wangu hivyo. Sifanye hivyo.
Kuna wapo wengine ambao wanasema kwamba ukifika Tanga bwana, mdada wa Kitanga akikuandalia maji yanakuwa anawekewa hiliki na vitu kama hivyo. Je, ni kweli? Kuna ukweli katika jambo hili?
Sikilize kitu. Hayo mambo ya kuwekewa mdalasini na nini yalikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi mambo yapo, lakini sana sana ni mambo ya kumsinga mume wako, kwenda kumuogesha mume wako siku moja, sio kila siku kumuogesha, siku moja moja ya kumuogesha. Lakini mambo ya kusinga kila baada ya siku mbili, sababu mwanamume anafanya kazi ngumu, anachoka, Kule kwenda katoa hela sio enda kafanya massage. Wewe mke una kazi gani ndani? Wewe unatafutiwa waletewa, una kazi gani ndani? Wewe sio mjali mumeo, Wengine anakuambia hivi, nikamsinge mume, nikamsinge. Niache kwenda kuuza mandazi yangu huko mimi nikamsinge mume. Sasa akapata mahali akaenda akisingwa kisawasawa. Ndio wale waletoa matala. Enda wa mwingine mke. Wanaletewa mke mwingine kwa sababu yako wewe mwenyewe hutaki kumuhendo yule mume, mume atakiwa kuhendewa bwana, umuhendo mume. Mume umuhendo. Kwanza kikuona yule, yani kwanza nakwambia hivi bwana, mimi nasema kama wakinai, mapenzi ya wakinaisha. Wapenzi wanaopendana kweli kweli hamkinai. Ukinai. Kwanza anakija kikuona tu pale umetia kanga yako moja ujifanye unaweza kuoga. Kama apika chakula atakwambia ingia ndani. Na sasa hivi ukitaka kuwekwa ndani wawekwa, yani ukitaka kuwekwa. Hata kama hutaki kuolewa, sio unataka ujue mambo. Ufundishwe jinsi ya kumfanya. Basi watafuta vitu vyako tu. Watafuta kanga zako, watafuta sinia lako, watafuta vikombe vyako. Hoja kwa maguju ya manyakanga sasa. Bwana mimi hapa bwana Nyakanga nimekuja na nataka nifundwe. Ingaje sina ndoa ya leo lakini nataka nifundwe. Waekwa ndani sasa.
Mtoto wa kike,
Mtoto wa kike waekwa ndani sasa. Watafutiwa na wenzio ambao nao walichezwa. Mwajaunganishwa mle ndani sasa. Wafungwa visero vyenu mama. Hivyo visero mwafungwa utakuja kuvijua siku hiyo ukitaka kuwekwa ndani. Vinaitwa visero hivyo. Mwafungwa mama ndani, uenda onyeshwa sasa kazi sasa.
nafasi yenu sasa nyie kwa katika kuwafundisha wanawake au wadada wa sasa hivi ili waweze kudumu kwenye ndoa.
Sawa sawa. Kwanza kitu kikubwa kabisa kwenye ndoa watakuwa kuwe na maadili. Cha pili, uheshimu mume wako. Ukishamheshimu mume wako na kumjali, ndoa itadumu. Umeelewa? Maana mtu mwingine anakuwa kwamba anafanya kweli kazi. Maana sasa hivi watu wengi sasa hivi wengine wana kazi, wengine wana biashara, wana kila kitu. Lakini hata kama unafanya kazi, lakini ujue kwamba mume ana nafasi yake, kazi na nafasi yake.
Umeona, kazi na nafasi yake na mume naye ana nafasi yake. Sio kwa mfano labda wewe umechoka, mume kaenda kazini na wewe umerudi ukachoka, umerudi umekuja nyumbani, bwana mume wangu we, yani ndakwambia nimechoka bwana, kanunue chips pale sijui zege tuje tule. Mume wako kachoka kweli, lakini kakuoa wewe, mke wake kakuoa, hata kama umechoka. Jitahidi mume wako umpikie chakula ale. Hizo chips moja siku moja moja sana, mtoke out siku moja moja, mwesema ngoja tukale chips. Lakini wewe sio kila siku umechoka, kila siku umechoka. Wewe uniambie kitanda chumba chako ndani, chumba chako, wamwambia usigele kakutandikie. Hujui mume katokaje asubuhi asubuhi, katoka haraka haraka, hujui kaacha kitu gani ndani. Wewe watoka haraka haraka, mwambie usigele akutandikie. Kesho na kesho kutwa, au usigele chukua nguo za mume wangu unifulie. Mume aangalie vile. Chumba kimetandikwa na usigeli. Chakula kimepikwa na usigeli. Leo nguo zangu zafuliwa na usigeli. Kesho watoto waangalie na usigeli. Kunyoosha na nyoshwa na usigeli. Sasa huyu mke ana faida gani?